Kufanikisha kongamano hili. Kampuni ya mimi naitwa Roman Urassa, nawakilisha ni mwenyekiti wa bodi ya Shanta Mining Company. Kampuni ya Shanta Mining Company iliandikishwa mwaka 2001, 2002, 2003 ikawa inatafuta leseni za kufanyia kazi. 2004 tukaanza utafiti, lakini tukawa na matatizo kwamba utafiti wa dhahabu ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo ingawa kampuni ilianzishwa na Watanzania, 2005 wakapaswa kuomba kutafuta wabia nje ya nchi, na 2005 mwishoni kampuni ya Shanta Gold ikaanzishwa katika soko la fedha la London. Alafu ndio tukapata uwekezaji wa kuendeleza ule utafiti. Tumefanya utafiti, mind you, tumeanza 2001 mpaka 2010 ndio tukawa na uhakika kwamba tukijenga mgodi tutaweza kupata dhahabu ya kutosha, na tukaweza kuwaambia wafadhili kwamba jamani, tumefika stage sasa, tuna dhahabu huko chini kiasi fulani ambacho kitalipa. Tukaanza kujenga mgodi 2010, 2011 tukaendelea kujenga 2010 12 tukaanza kuzalisha dhahabu. Ilikuwa kama experiment, lakini mwezi wa 8 tulizalisha dhahabu 2012. Tumeendelea vizuri so far. Kwa sasa tunazalisha ounce 80,000 ambayo ni kama tani 2.5, tani 2,500 za dhahabu kila mwaka. Na tunaendelea kuongeza uzalishaji. Vile vile tuna mpango wa kujenga mgodi mpya huko Singida ambao ujenzi unaanza mwaka huu. Tuna ajiri watu karibu 901 ambao asilimia 99 ni Watanzania. Kwa hiyo mgeni mheshimiwa, kwa sababu ulikuwa unadili na madini zamani, unaelewa kabisa kwamba tunafanya bidii kabisa kuhakikisha kwamba kampuni inaendeshwa na Watanzania na kuna local content. Kwa sasa tunalipa kodi zote pamoja na mrahaba ni kama milioni 19,000 kwa mwaka, ambayo ni bilioni 44, bilioni 44 kwa mwaka tunalipa serikalini kama kwa hiyo tumeanza kitambo, tumepata matatizo mengi, lakini tumefika stage ambayo tumekuwa ni kati ya makampuni.
Songwe square mita 27,000. Jamani, nchi kama Rwanda ni square mita 28,000. Sasa sisi tuna watu 1,600,000. Rwanda wana milioni 9 nafikiri. Kuna opportunity, tunajua tuna maji, eh? Tuna madini, eh? Tuna mito, ardhi nyingi sana kama alivyosema mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tufanye bidii, tuwe kweli kweli kama corridor ya kwenda SADC, sio corridor ya kupitishia malori tu, corridor ya kulisha nchi nyingine. Kwenye madini kuna matatizo kama nilivyosema, lazima kupata wawekezaji na kutumia muda kufanya utafiti, lakini vile vile hata baada ya hapo, kwa mfano, bado mpaka sasa tuna barabara ya kutoka Chunya kwenda Saza ni almost impassable. Barabara kutoka hapa kwenda Chunya kwenda Saza, kuna sehemu nyingine hazifai kabisa. Kwa hiyo ni kuwekeza kwenye sehemu ambazo bado kuna matatizo ya barabara. Umeme tulianzia na generator kwa miaka mingi, lakini sasa tunapata karibu 14% nafikiri 14% yenye umeme wa TANESCO, na tunatazamia kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu tutafikia karibu 40% ya umeme tunaotumia utakuwa TANESCO. Kuna matatizo mengine kama refund ya VAT ambayo kwa sasa mpaka sasa tunadai serikali karibu shilingi bilioni 50. Kwa hivyo tutaendelea na tuko determined kuendelea na kuwekeza zaidi, lakini vile vile tunahitaji msaada kama wa TANROADS kuhusu barabara, msaada kama wa TANESCO kuongeza umeme na vinginevyo. Asanteni.